فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine anasema mwenye suala, mimi ni mkazi wa London. Jambo la kusikitisha, kuna misikiti inaendeshwa na masalafi ambao wakiwaona maibadhi huwa wanawafanyia bughdha na kuwadhalilisha kwa kuwaita majina tofauti kama vile makhawarij, yani watu tuliojitenga na sunna za kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadhalika, mbele ya umma wa Kiislamu, mpaka hujiona kwamba sina raha kabisa kufanya ibada za ziada kwenye msikiti kwa unyonge unaonikuta, mpaka naamua kutokwenda kusali msikitini humo, na mimi ndio niko karibu nao hapa ninapoishi, hakuna msikiti mwingine karibu na mimi. Je, kuacha kusali msikitini kwa sababu kama hizo za madhila ya watu hawa nachukua dhima kwa Allah kwa kusali nyumbani? Jawabu ni kwamba ikiwa ni maneno tu wanaosema watu hawa, na kwa kweli watu hawa ni mtihani mkubwa katika umma wa Kiislamu, kwa sababu wanapoingia wanafarikisha Waislamu na kukufurisha na kufasikisha na kubidiisha, kwa maana kuwaita watu mafasi, kuwaita watu ni wa bid'a, kuwakufurisha wakasema ni makafiri, kuwafanya mushrikina. Hii ni balaa kubwa katika umma wa Kiislamu kutokana na watu hawa ambao wanajichukulia nususi au maandiko ya kisheria kwa maana za juu juu bila kuingia ndani kimsingi wakaweza kufahamu kiini cha maandishi hayo na manukuu hayo ya kisheria. Ni mtihani mkubwa kwa sababu leo tunayoshuhudia mengi katika fitna iliyokuwa imewakuta Waislamu wa kupigana wenyewe kwa wenyewe na kuuana ovyo na kuhalalisha damu zao, yani kiholela kama wanavyosema. Yote au mengi katika haya yanatokana na watu kama hawa, kwa sababu ukishamkufurisha Muislamu mwenzio, basi maana yake tayari unahalalisha damu yake, na hilo ni jambo kubwa sana kwa kweli. Tunawahadharisha watu kama hawa kubeba jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu la kumwaga damu za Waislamu wenzao, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkaripia sahabi ambaye kamua mtu ambaye alikuwa kabla ya muda mchache tu ni kafiri anayewapiga Waislamu na mwenye himma ya kutaka kuwa Uislamu, lakini alipoona kwamba anashindwa akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Basi huyu sahabi akaona huyu anataka kujiokoa maisha yake, ndo sasa hivi anatamka shahada, akamuua. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimgomba vikali sana na akamwambia, je, ulipasua wewe kifua chake ukatazama kama kweli alikuwa hakuamini? Vipi unakwenda kumuua mtu ambaye katamka shahada? Huyu alikuwa katika vita akiwapiga Waislamu na akiwa na hima ya kutaka kuwaua, alipotamka shahada basi ilikuwa inatosha shahada ile kumkinga damu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlaumu huyu sahabi akamwambia, ulipasua kifua chake ukaona kwamba kweli huyu hakuwa na imani ya kweli, vipi unakwenda kumuua naye ametamka shahada? Kwa hivyo vipi Waislamu ambao wanatamka shahada, sio hilo tu, wanasali sala tano kama wewe, wanaelekea kibla cha Waislamu, wanakwenda kuhiji, wanafunga, wanatoa zaka, wanafanya ibada zote za msingi, vipi unakwenda kusema hawa si Waislamu, hawa ni makafiri, hawa ni mushrikina, na unahalalisha damu zao? Hili ni jukumu kubwa kwa kweli. Waislamu hawa ni sawa sawa na walivyokuwa wakituhumiwa hao makhawarij. Hayo wanayofanya hawa kwa kweli ndiyo ambayo wakituhumiwa wanafanya hao makhawarij. Na kwa kweli maibadhi si katika khawarij. Maibadhi walipigana vita na hao makhawarij walipoona misimamo yao imekuwa kinyume na Uislamu unavyoamuru, basi wao walikuwa mbele vile vile katika kuwapiga vita hao makhawarij. Kwa hivyo hao watu walikuwa hawana kabisa mambo kama hayo, hawawezi kabisa kupewa sifa ya makhawarij. Lakini wale ambao wanayatekeleza hayo ambayo wametuhumiwa kuyafanya makhawarij kivitendo, kama tunavyoshuhudia leo, ndio wanaostahili kupewa jina hilo. Lakini pamoja na hayo, maibadhi hawawaiti hao makhawariji, yani hawatuhumu wenzi wao kama ni makhawariji mpaka waone wanafanya hayo kivitendo.
Kwa hivyo kwa kweli umma umo katika mtihani mkubwa kutokana na watu kama hawa ambao wanafarikisha Waislamu na vile vile kuwa tuhumu Waislamu tuhuma hizo kubwa kubwa na kuhalalisha damu zao na mali zao na mfano hayo. Kwa hiyo kiujumla, katika suala la kugomea msikiti kwa ajili ya hayo, maulama wanasema la, ikiwa ni maneno tu basi mtu astahamili, asiache kwenda kusali msikitini, kwa sababu wanaume ni fardhi aini iliyokuwa imemlazim kila mmoja katika wao kwenda kusali msikitini sala ya jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana jambo la sala ya jamaa, akasema la salata lijari almasjidi illa fil masjid, hana sala aliyekuwa jirani na msikiti isipokuwa kusali msikitini. Na vile vile kauli yake sallallahu alaihi wasallam, man sami'a nidaa falyujib faman lam yujib fala salata lahu illa min udhur, atakayesikia adhana, kwa maana alikuwa karibu na msikiti, basi aitike adhana hiyo. Yule ambaye hakuitika, kwa maana akenda msikitini kusali sala ya jamaa ilipoadhiniwa, basi huyo hana sala, sala yake nyumbani hapati thawabu isipokuwa kwa udhur. Na kama tulivyosema ya hapo kabla, udhur unamruhusu mtu kusali nyumbani akiwa ni mgonjwa au akiwa ana hofu, pengine akitoka pahala hapa hawezi kuamini mali yake au watoto wake na mfano wa hayo. Ikifikia hadi hiyo, naam, kama ana hofu au ni mgonjwa au anahofia maradhi yatamzidi na mfano kama hayo, basi anaweza kusali naam nyumbani. Vinginevyo kama hana udhuru, sala yake nyumbani haikubaliki. Kwa ajili hiyo, huyu mtu ikiwa ni maneno tu asijali, yeye awajibu maneno mazuri Waislamu wenziwe na aendelee kusali nao msikitini, hapana neno. Ama ikifikia hadi ya kutishiwa hata maisha yake, basi bila shaka Uislamu unamwamuru mtu ajihami nafsi yake, kwa maana ayalinde maisha yake. Maisha ni katika vitu vya msingi ambavyo sheria ya Mwenyezi Mungu imekuja kuvihami na kuvihifadhi. Kwa hivyo ikifikia hadi ya kwamba wanamtishia hata maisha yake, basi kwa hali hiyo atakuwa huo ni udhuru, hiyo itakuwa ni hofu bila shaka. Kwa hivyo atakuwa anaruhusiwa kusali penginepo hata nyumbani kwake. Vinginevyo kama ni maneno tu, basi asijali, aendelee kusali nao msikitini, nao chukulie kama ni Waislamu wenzake, lakini wamo katika jahala. Akiweza kuwapa nasaha kwa utaratibu na kihikma na busara, asa Mwenyezi Mungu akawahidi. Wallahu waliyu tawfiq.